Yanga mpya tishio Afrika. Mara baada ya Yanga kumtambulisha rasmi kiungo Gael Bigirimana ambaye amewahi kukipiga ndani ya Newcastle ya England, mashabiki wa timu hiyo ni kama wamepagawa kwa furaha kubwa. Hiyo inatokana na ukubwa wa mchezaji huyo ambaye ni mzoefu wa soka la Ulaya ambalo si rahisi kwa wachezaji wengi kutoka Afrika kucheza huko, hasa kutokea Afrika Mashariki. Bigirimana ambaye ni kiungo mkabaji sasa atakwenda kuimarisha eneo hilo ambalo wakati mwingine alikuwa akicheza Yannick Bangala hapo mwanzo kabla ya sasa kurejeshwa katika nafasi ya ulinzi. Hivyo kwa mfumo wa kocha Nabi ambaye hupendelea kutumia mfumo wa 4-2-3-1, Bigirimana atatumika katika viungo wawili wa chini pamoja na Khalid Aucho. Kwa mfumo huo pia juu ya kina Bigirimana na Aucho watacheza wachezaji watatu ambao upande wa kushoto atacheza winga Bernard Morrison, kisha winga kulia atacheza Aziz Ki, kisha katikati atacheza Feisal Salum kama namba 10. Huku juu yao kabisa katika mchezaji mmoja aliyebaki katika mfumo huo akiwa ni Fiston Kalala Mayele. Safu ya ulinzi wa Yanga inatarajia kuwa na Djigui Diarra, beki wa kulia Djuma Shaban, beki wa kushoto Mkongo Lomalisa Mutambala anayetokea Sagrada Esperança ya Angola, na mabeki wawili wakati Bakari Mwamnyeto na Yannick Bangala. Kikosi hicho kinaonekana kutisha na kuwapagawisha wanayanga, lakini rundo la wachezaji mastaa waliopo Yanga wakiwemo akina Jesu Moloko, Faridi Musa na Dennis Nkane kunaifanya timu hiyo iwe na uwezo wa kutengeneza vikosi vitatu hatari vinavyoweza kucheza mechi kwa wakati mmoja. Kocha, wachambuzi na wachezaji kuelezea juu ya usajili wa kiungo huyo, ambapo walitoa maoni kadhaa huku wengi wakidai kuwa Yanga wamepata jembe haswa. Bakari Malima na nukuu, usajili wa Gael Bigirimana ni usajili mzuri kwa Yanga hususani katika michuano ya kimataifa. Katika michuano hiyo mikubwa Afrika inahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa na wenye uzoefu kama yeye ili kufika mbali. Naamini Bigirimana ataisaidia Yanga kwa kiasi kikubwa katika michuano hiyo. Yanga naamini itakwenda kuwa tishio katika michuano hiyo tofauti na msimu uliopita. Saido Ntibazonkiza na nukuu, Bigirimana nimecheza naye mara kadhaa katika timu ya taifa ya Burundi. Ni mchezaji mzuri ambaye naamini atasaidia Yanga hasa katika michuano ya kimataifa kutokana na uwezo wake. Fredi Felix Minziro na nukuu, sijamfuatilia vizuri Bigirimana na ndiyo maana inakuwa ngumu kuelezea kiwango chake cha sasa, lakini ninachoamini kwa yeye kucheza Ulaya hasa ligi ya England ni uzoefu tosha. Hivyo naweza kusema atakwenda kuongeza uzoefu ndani ya timu hiyo kwa kuwa watakuwa na mashindano makubwa ya kimataifa kwa msimu ujao. Naitwa Teresia Mrema, napatikana Instagram na Facebook kwa jina la Teresia Mrema.